Kama kawaida katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa vizazi hata na vizazi. Lakini pia leo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV, unaye mtangazaji wako wa kila siku si mwingine bali ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa katika kipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Bila kupoteza muda, unapotembea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kutoa comment, hapo tutakuwa tunaenda sawa. Lakini leo nimekuletea makala nyingine ambazo zinasababisha kwa nguli wa soka ulimwenguni, si mwingine bali ni Cristiano Ronaldo kutimkia katika ligi za Uarabuni na kwenda kuichezea timu ya Al Nassr. Je, ni sababu zipi hizo? Endelea kuwa na mimi iweze kupata mambo mbalimbali. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, maarufu kama Cristiano Ronaldo, amekuwa ni mchezaji bora na mfungaji bora wa magoli siku zote na mchezaji ambaye ni maarufu ulimwenguni. Ni mtu ambaye amefanya makubwa sana katika ulimwengu wa soka. Mchezaji huyo mwenye Ballon d'Or 5 na makombe mengine kibao yakiwemo ni ya UEFA, ligi kuu pamoja na tuzo mbalimbali. Tunaona amefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa soka na ataendelea kukumbukwa. Tunaona Ronaldo alichezea timu yake ya taifa ambayo ni Portugal, lakini pia tunaona Cristiano Ronaldo ni mtu ambaye alienda katika timu ya Manchester United na kusajiliwa kipindi hicho na Sir Alex Ferguson, lakini pia baadaye tunaona alijiunga katika klabu ya kubwa duniani ya Real Madrid, lakini pia baadaye Cristiano Ronaldo alitimkia katika timu ya Juventus inayopatikana kule Italy, lakini pia baadaye alirudi katika timu yake ya zamani ambayo ni Manchester United. Lakini baadaye tunaona kwamba iliripotiwa kwamba Ronaldo sasa hivi ni mchezaji huru na anaweza kuondoka katika kwenda kwenye klabu yoyote ambayo itamhitaji. Lakini siku tatu zilizopita kuna taarifa ambazo zimekuja official mitandaoni katika ulimwengu mzima na kusema kwamba nyota huyo na nguli wa soka ulimwenguni Cristiano Ronaldo ametimkia katika ligi za Uarabuni katika timu ya Al Nassr, kitu ambacho kilikuwa ni official. Kwa hivyo kulikuwa kuna sitofahamu kwa watu wengi, walikuwa wanasubiria kuona nyota huyo ataenda kuchezea timu gani, lakini amesajiliwa na timu ya Al Nassr inayopatikana huko Uarabuni. Lakini zipo sababu ambazo mbalimbali ambazo huenda zimemfanya nyota huyo kuhamia katika timu hiyo ya Al Nassr inayopatikana huko Uarabuni. Kwanza kabisa, sababu ya kwanza tunaweza tukasema kwamba Ronaldo ni mtu ambaye anapenda mashindano, ni mtu ambaye anapenda competition, ni mtu ambaye anapenda new challenges, lakini tunaona kwamba ni mtu ambaye anapenda kufight kutokana na masuala ya soka. Ndio maana ninatanguliza kusema kwamba tunaona alikuwa Man U, akaenda Juventus, akaenda Madrid na timu nyingine. Kwa hivyo basi tunaona kwamba Ronaldo ni mtu ambaye anapenda kuhama ligi baada ya ligi kwa ajili ya kupata new challenges. Ni mtu ambaye anapenda mashindano, ni mtu ambaye anapenda kushindana katika masuala ya kimpira kwa ajili ya kusaidia timu hiyo iliyopo au timu ambayo imemsajili. Lakini sababu ya kwanza hiyo. Lakini sababu ya pili tunaona kwamba Ronaldo ni mtu ambaye anapenda kusaidia timu ambayo imemuhitaji kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri. Kwa hivyo Ronaldo ni mtu ambaye anapenda kusaidia timu endapo imemsajili na ina nia ya kumtumia kwa ajili ya kushinda makombe mengi sana. Kwa hivyo tunaona kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia timu ambayo unakuta imemhitaji kwa kipindi hicho. Lakini pia sababu nyingine tunasema kwamba Ronaldo ni mtu ambaye anapenda kupata rekodi tofauti tofauti. Kwa tunaona alipotoka amepata rekodi mbalimbali katika timu Manchester, amepata rekodi mbalimbali, Madrid rekodi mbalimbali, Juventus rekodi mbalimbali. Lakini pia hata alipoamua kwenda na Al Nassr huko Uarabuni, tunaona anaenda tena kufanya au anaenda kupata rekodi mbalimbali. Kwa hivyo tunaona kwamba Ronaldo ni mtu ambaye kwa kweli kwanza anapenda kusaidia timu, kwanza anapenda new challenges, pili anapenda kujifunza au mazingira mbalimbali katika masuala ya ulimwengu wa soka. Ronaldo hapendi kukaa sehemu moja tu, lakini anapenda kwenda Sehemu nyingine pia kwa ajili ya kujifunza mambo mengi na kwa ajili ya masuala ya soka. Kwa hivyo nyota huyo bado tunaendelea kumkumbuka sana kwa mambo makubwa aliyofanya katika ligi kuu za Uingereza pamoja na timu nyingine ambazo amezichezea kutokana na mambo mbalimbali ambayo ameyafanya. Ronaldo tutaendelea kumkumbuka sana na watu wanampenda sana kutokana na masuala yake ya kimpira. Kwa hivyo tunasema kwamba we are always with you Cristiano Ronaldo. Tuko pamoja na wewe kukusupport na tunaamini kabisa kwamba hata huko utaenda kufanya mambo makubwa sana. Uliyoyafanya ni mengi katika masuala ya mpira, lakini tunasema kwamba Mwenyezi Mungu akutangulie huko katika challenges nyingine ambazo unaenda kukutana nazo. Ulikuwa na mimi katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV nikikuletea masuala ya ulimwengu wa soka, na leo tumemzungumzia Cristiano Ronaldo na sababu zilizopelekea kwenda katika ligi za Uarabuni katika timu ya Al-Nassr. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika vipindi vingine, naamini tutaenda sawa na tutajifunza mambo mengi sana kupitia chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Niwatakie mchana mwema na muwe na kazi njema. Kama kawaida katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa vizazi hata na vizazi. Lakini pia leo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV, unaye mtangazaji wako wa kila siku si mwingine bali ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa katika kipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Bila kupoteza muda, unapotembea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia kutoa comment, hapo tutakuwa tunaenda sawa. Lakini leo nimekuletea makala nyingine ambazo zilizosababisha kwa nguli wa soka ulimwenguni, si mwingine bali ni Cristiano Ronaldo kutimkia katika ligi za Uarabuni na